Rasulullah hajakasirika kwa ajili ya nafsi yake. Bedui anakuja anamvuta shali lile alilovaa Mtume swalla salam, alimvuta nalo mpaka likaacha alama katika mwili wake. Unasemaje? Nipe Muhammad. Anaomba sadaka. Sasa sadaka inaombwa hivyo, unamvuta mtu mpaka unamwachia alama. Nipe Muhammad. Wale wanasema mbona unafanya hivi wewe? Nasema mali uliokuwa nayo sio mali yako, toa. Wewe unaonaje mtu anataka zaka, anakuja kwako au sadaka, anakuomba kwa staili hiyo, lete lete lete, sio pesa zako hizo, pesa zetu hizo. Nenda kamwambie mtu hivyo kama utapata hata shilingi. Lakini hawa wanamfanyia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, akamwambia mpeni, akapewa. Au anasema Mtume akanyanyuka akaenda nyumbani kwake, akaenda akamchukulia, akampa, akamwambia vipi, hal ahsantu ya arabi, nimefanya vyema, umefurahi? Bedui akasema la ahsanta wala ajmalta wala jazakallahu khairan wala jazakallahu khairan, hukufanya vizuri wala hukufanya vyema wala Mungu asikupe kheri, bado ongeza. Akampa tena, mwisho akaridhika, akasema sasa umefanya vyema. Huyu akaondoka zake. Kisha Mtume akawageukia watu akawaambia, mfano wangu mimi na hawa ni kama mfano wa mtu na ngamia wake, kila anapomkimbiza ngamia anazidi kwenda mbali. Akatafuta hikma ya kumpa majani na kumbembeleza, akarudi akamkamata. Hawa wanataka tuwafanyie kama hivi, ishi kama hivi, ndo watu kama hao. Namna ya kuishi nao Mtume alikuwa anajua. Mabedui si mnawajua? Kuna zaidi ya bedui anakuja kukojoa msikitini, kwani vyoo hajaviona? Lakini kaona choo ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona watu wanataka kumpiga, akamwambia mwacheni, msimpige. Wale waliotaka kumpiga, kachukueni ndoo ya maji, mwageni kwenye haja yake. Wakachukua ndoo wakasafisha. Kuna zaidi ya hiyo? Angekasirika Mtume, mbona unakojoa huyu msikitini? Lakini da'u, mwacheni amalize. Akamaliza. Chukueni maji, wakachukua. Mwageni, wakamwaga maji. Bedui akasema, Mungu tujalie pepo mimi na Muhammad peke yetu, peke yetu. Allah kama Mtume kamwambia, rehema ya Mungu ni pana, pepo we na mimi tu vipo, waambie watu wengine na wao, pepo ni kubwa. Ndio kuna watu wanatamani kwenda peponi peke yao, kila mmoja wanamtoa tu pepo, finari jahannam, finari jahannam, finari. Kwa nini? Pepo ni kubwa. Allah sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Hiyo pepo ardhuha, upana wake, pepo ya mtu mmoja, samawati wal ard. Mtu wa mwisho kwenda peponi ni yule aliyetoka motoni, baadaye ataambiwa sasa nenda peponi. Akifika atasema ya Rabbi, nimeona pepo imejaa. Akaambia nenda peponi. Ya Rabbi, imejaa, nenda peponi. Ya Rabbi, imejaa. Akaambia unatamani, hebu tamani, unataka nini? Je, inakuridhia wewe upate kitu miongoni mwa vitu kama walivyokuwa navyo wafalme wa huku duniani? Allah anamuuliza yule mtu, unataka upate kama hicho? Anawakumbuka wale wafalme wa huku duniani, mfalme kadha, mfalme kadha, mfalme kadha, walikuwa na makasri wa nini nini, basi natamani. Kaambia basi mara 10 mfano wake unapata. Pepo haijai, na kila kukicha Allah anawapa kitu kingine kizuri. Ya ahla aljannati hal raditum, mpaka itafika pale atauliza mmeridhika? Watasema wama lana la narda laqad bayyadta wujuhana adkhaltana aljanna ba'adta bainana wa baina an-nar. Kwa nini tusiridhike ya Rab? Tumeridhika. Akaambia kuna jambo lingine sijawapa. Nini? Uhillu alaikum ridwani fala askhat alaikum abada, kuanzia sasa nimewahalalishia radhi zangu, sitowakasirikia tena milele. Badala ya kuomba na wenzako uende peponi, pia unataka ukakae peke yako wewe kama ule bedui. Bedui Hii ndiyo hali yake, lakini Mtume hakukasirika.